Namyi, mtumia mishale maarufu kutoka katika falme ya Joseon, analazimika kuingia mzigoni na kupambana na jeshi kubwa la Manchurian ili amkomboe dada yake ambaye alikuwa ametekwa na kwenda kuuzwa utumwani. Je, huyu mwamba atafanikiwa kulikalisha ili jeshi na kumkomboa dada yake? Picha inakwenda kwa jina la War of the Arrows, lakini kabla ya kuendelea kuna spoilers za kutosha hapo mbele. Karibu. Lakini usisahau kusubscribe na kushare video hii. Hai. Filamu yetu inaanzia Joseon, ambapo hapa tunaona ndugu wawili ambaye wa kwanza alikuwa anaitwa Namyi akiwa na dada yake anayekwenda kwa jina la Janyi. Hawa watu walikuwa wanakimbizwa na walinzi wa mfalme Injo. Lakini katika kukimbia kwao walipofikia mwisho, baba yao anayekwenda kwa jina la Choi aliweza kutokea na kuwasaidia. Choi ambaye alikuwa ni mlinzi wa mfalme Gwanghae. Huyu Choi yeye alikuwa ni mtaalamu wa kutumia mishale, na baada ya kuwasaidia watoto wake aliweza kuwaelekeza waende kwa rafiki yake anayekwenda kwa jina la Kim Yuson. Lakini pindi walipokuwa wanatoroka, Jani aliweza kumwomba kaka yake arudi akamsaidie baba yake. Mchumba dada yake aliweza kumwambia Namyi ya kwamba dada yake tayari ashafika katika kambi ya Dolgoni, kwani waliweza kugawanywa katika makundi mawili. Kundi la kwanza lilishatangulia na wao walikuwa katika kundi la pili.
Hivyo mtaalamu Namyi akaweza kuwachukua rafiki zake wawili pamoja na mchumba wa dada yake, na safari yao iliweza kuelekea katika kambi ya Dolgon, ambapo walipofika kule waliweza kumuona dada yake akiwa kwa nje amefungwa akipata mateso, na waliweza kuvizia mpaka pindi ilipofika nyakati za usiku, ambapo ndipo wakaingia katika kambi ile. Lakini wakati ule wa usiku mtaalamu Dolgon aliweza kumuhitaji dada wa Namyi ili aweze kulala naye, lakini ambacho alikuwa akifahamu ya kwamba siku hii ilikuwa imekula kwake, kwani kabla hajafanya chochote mtaalamu Namyi aliweza kufika na kutoa msaada kwa dada yake na kisha kumwagia mafuta mwili mzima mtaalamu Dolgon. Na pindi alipotoka naye nje aliweza kumshikilia kama mateka na kumwambia dada yake pamoja na mchumba wake waweze kuondoka. Na baada ya dada yake na mchumba wake kuondoka katika mazingira yale, Namyi aliweza kumshikilia yule prince mpaka pindi palipokuwa panapambazuka, kwani alikuwa anahitaji kuhakikisha dada yake awe shafika sehemu za mbali ambazo jeshi lolote haliwezi likamfikia. Na baada ya kuhakiki vile, aliweza kumchoma prince huyu moto. Lakini upande wa pili mtaalamu Junshita alikuwa anakuja spidi spidi pamoja na makamanda wake, lakini pindi alipofika pale alikuta ashachelewa, kwani alivyouliza prince yuko wapi, aliweza kuonyesha mwili wake ambao ulikuwa utambuliki baada ya kuweza kuteketea na moto mkali. Na ndipo mtaalamu Namshita akapata hasira na kuanza kumfukuzia Namyi, na Namyi safari yake ilimpeleka paka kwa marafiki zake wawili, ambapo walipofika pale kabla hawajajiandaa vizuri, kundi la Junshita liliweza kufika na kuanza kukimbizana msituni pale, ambapo mtaalamu Namyi aliweza kuwapoteza marafiki zake wawili, lakini pia Junshita aliweza kuwapoteza makamanda wake watatu. Na wakati huku kaka mtu akiendelea kupambana, upande wa pili sehemu ambapo alikuwa kajificha dada yake pamoja na mchumba wake waliweza kuvamiwa na watu wa Manchuria, lakini walifanikiwa kupambana nao na kuwaua wote. Na huku mtaalamu Namyi aliendelea kuandamwa na Junshita, kwani aliweza kumwandama mpaka ikafikia muda mtaalamu wetu kama akaanza kuzidiwa, na hii ikapelekea kupigwa mshale wa mkono. Na baada ya kupigwa mshale wa mkono mtaalamu wetu ilibidi aanze kutumia akili za uwindaji, kwani aliweza kuwapeleka katika sehemu ambayo alijua kuna tiger, na pindi alipofika pale aliweza kumuita tiger, na tiger yule alipofika pale aliweza kuua watu kadhaa katika jeshi la Junshita, na hii ikampa nafasi mtaalamu wetu Namyi kuweza kutoroka tena kwa mara ya pili. Baada ya mtaalamu Namyi kuweza kuwatoka watu hawa, aliweza kwenda kujificha sehemu na kujipanga kwa ajili ya mashambulizi ya mwisho, kwani alikuwa amebaki watu wanne tu katika kundi la Junshita. Na pindi watu hawa walipokuwa wanakuja spidi spidi, mtaalamu wetu aliweza kumpiga mmoja kati ya kamanda wa Junshita mshale wa mguu, na baada ya yule kamanda kuanguka, rafiki yake kipenzi aliweza kwenda kwa ajili ya kumnyanyua ili amsaidie, lakini pindi alipofika pale hakujua ya kwamba Namyi alikuwa kauvuta mshale kwelikweli mwingine, na pindi alipowachia uliwapitia watu hawa wawili na pia kumkosakosa kamanda Junshita. Na baada ya kitendo kile, mtaalamu wetu akaanza kumvizia tena mtaalamu Junshita ili aweze kummalizia, lakini mtu mmoja msaidizi wa Junshita alivyoona mshale ule unamwelekea bosi wake, aliweza kujikinga kwa mbele na hivyo kumsaidia bosi wake, kwani mshale ule uliweza kumpiga yeye na bosi wake kumgusa kidogo tu. Lakini Namyi aliweza kuondoka kwenda kumtafuta Jani, kwani aliamini ya kwamba huko nyuma ashamaliza kazi ya kumua Junshita. Mtaalamu wetu Junshita alivyoamka alianza safari mbio mbio ya kumkimbiza mtaalamu Namyi, kwani alipopanda juu ya kilima aliweza kumuona kwa mbali akikimbia na farasi kuelekea kwa dada yake. Na Jani baada ya kumuona kaka yake alifurahi, lakini alipoangalia kushoto kwake alimuona Junshita akimlenga kaka yake na mshale, na ndipo Jani akaamua kupiga farasi wa kaka yake, ambapo baada ya kupiga pale farasi yule aliweza kuanguka chini na hivyo mshale ule kumkosa mtaalamu wetu. Lakini baada ya pale mtaalamu wetu Junshita kukata tamaa na hivyo akaanza kumkimbiza mtaalamu wetu, kwani aliona akimkamata Jani basi ataweza kumshinda Namyi kwa uzuri zaidi. Na katika harakati zao za kukimbizana hapa na pale, waliweza kujikuta wamemweka mtukati Jani, kwani upande wa mbele alikuwepo mtaalamu Junshita na upande wa nyuma alikuwepo mtaalamu Namyi. Na hapa ndipo wataalamu hawa wawili wa mishale walipokutana na kuanza kutambiana, ambapo mtaalamu Junshita aliweza kumlenga kamanda wetu Namyi mshale wa moyo, lakini kamanda wetu kabla hajaanguka aliweza kuachia mshale kwa ustadi na kuweza kumpiga Junshita mshale wa shingo. Na hivyo habari zake zikawa zimeishia pale, lakini kamanda wetu aliweza kupoteza maisha katika mapaja ya dada yake, na kabla hajapoteza maisha aliweza kumwambia dada yake ya kwamba Waweze kwenda kurudi katika ardhi yao ya zamani na kwenda kwa jina la Hanyang. Na Janyi aliweza kufanya vile, kwani mwisho wa filamu tunamuona Janyi pamoja na mchumba wake na kamanda wetu Namyi akiwa amelala chini wakielekea Hanyang. Na hapa ndo tunafikia mwisho wa picha yetu, lakini usikose vigongo vingine vitakavyofuata.